Habari za michezo. Ili kuhakikisha mapato ya viingilio vya uwanjani yanadhibitiwa, serikali imehimiza uharakishwaji wa zoezi la kutumia tiketi za kielektroniki, ambapo sasa awamu ya kwanza itakuwa ni mwishoni mwa juma hili katika uwanja wa Taifa kwenye mechi ya hisani baina ya wabunge mashabiki wa Simba na wabunge mashabiki wa Yanga.
Rai hiyo imetolewa na waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Nape Nnauye wakati wa semina elekezi juu ya matumizi ya tiketi za kielektroniki iliyotolewa jijini Dar es Salaam kwa wahariri pamoja na waandishi wa habari za michezo, ambapo pamoja na mambo mengine ametaja faida za kutumia tiketi hizo kwa njia pekee ya kuwawezesha wachezaji kupata stahili zao zilizo kamili kutokana na mapato halisi yenye kuleta uwiano kimapato. Katika hatua nyingine, Waziri Nape ameitaka kampuni yenye kandarasi ya kuendesha mradi huo ya Selcom kuhakikisha inaimarisha miundombinu yake, jambo ambalo litasaidia katika ufanisi wa mchakato mzima wa kuhama kutoka mfumo wa zamani wa kutumia tiketi za vitabu na kuhamia elektroniki kama inavyotumika kwa mafanikio kwenye matumizi mengine.
Zipata. Na kama alivyosema hapa kwamba hata ule mgawanyo wa mapato si swala tena la kukaa na kuulizana hivi imepatikana shilingi ngapi, tunagawanaje? Wewe ukiingiza shilingi 10 yako inajikata yenyewe, 5% kwa jamaa, asilimia sijui 10 kwa timu, asilimia ngapi, inajikata automatic. Kwa hiyo la kwanza hili, mfumo huu umeigharimu serikali shilingi 0. Sifuri. Kwa nini? Kwa sababu
Akifafanua juu ya matumizi ya tiketi hizo ambazo zitaanza rasmi mwishoni mwa juma hili, afisa miradi wa Selcom Galus Runyeta amesema kuwa mfumo huo umewekwa katika njia iliyostahili kwa kila mtu, ambapo inategemea zaidi katika matumizi ya kawaida ya simu za mkononi, ambapo kinachotakiwa ni kila mtu anapaswa kununua kadi maalum ya kisha kujisajili.
Sasa huu ni mfumo ambao utakuwa unatumia kadi ambazo zinaingizwa tiketi ya kielektroniki. Kadi zenyewe ziko katika mfumo huu, ni kadi kama ya debit card, na hizi vipeperushi ambavyo nimewapa hivi vinaelezea kwa kina, kwanza kadi ni nini, matumizi yake ni yapi, na jinsi gani ambavyo unaweza kwanza ukajaza pesa, na tunaweza tukapitia kidogo kwa haraka haraka, alafu mambo mengine.
Abbas Mlilapi, Channel 10.